Ilikuwa jana saa 3 usiku, nilikuwa nimetoka kazini kwenye nafanya kazi. Sasa kuna mahali nilikuwa nikienda, kuna mahali nilikuwa niko na plot na huku hivi juu Kiamunyi. So nikakunywa mafuta pale Midas. Kukuja kuna a friend of mine anakaa hapa nini panaitwa hapa panaitwa ni Zaburi. So from there on nikukuja kumuona nikishuka kwa gari ndo nini kuna nikishuka kwa gari kuna watu walinitokezea watatu wakani hijack. Kuni hijack sasa kuna belongings kwa labda niko na pesa, wakaanza kuniambia, wakaniweka watu watatu wakaniweka nyuma ya gari. So mmoja aka take over the steering, wawili wakakaa mbele, mimi nikawekwa nyuma. So wakanizungusha wakidhania niko na pesa, na yes, nilikuwa na pesa kidogo kwa simu, ilikuwa kwa simu kuangalia ilikuwa nafuliza. So what I did for my own safety, nilisema acha nikwambia niko na pesa kidogo kwa account. Na sasa si ndo wakaanza kunitisha kwa simu niwatumanishie through cooperative mambo ya nini mobile banking. So nikawatumanishia, wakaambia kwa juu cooperate. Yaani ilikuwa saa 3 ya usiku, so wakanizungusha town wakiangalia nini kwa town mpaka town ilifika. Walikuwa wameona kuna kadi ya Equity wakidhania iko na pesa, nikamwambia haina pesa. So wakaniambia tukienda town utakuwa sure tutapata pesa, nikamwambia twendeni. Kwenda wakafika hapo hivyo mbali hiyo kwanza walianzia ni Maseguto hiyo kuna Equity kwa wapi pale Chike, kumeshikana na Chicken Inn. Nakumbuka juu walikuwa wamenifunga macho but niliweza kuchungulia kidogo. Nikaona kuna Equity kwa hapo somewhere. So wakaingia hapo nini kwa ATM wakaona ai, hapana, hiyo kadi haina pesa vile nilikuwa nimewambia haina pesa. So nikasikia akiambia mmoja, na hii kitu ni kama inahitaji fingerprint. Nikamwambia vile unaona inaitisha fingerprint hiyo nini activate hiyo cause kadi ya Equity ilikuwa hapo ndani na mnaona bado haijafunguliwa. So wakakuja hapo Seguton kuingia hapo Seguton wakaniuliza ID iko wapi, nikamwambia ID ni nyinyi mko nayo. Wakaenda wakajaribu kwenda kwa M-Pesa agent, wakaona ni kama walishindwa, ni kama haikuwa na pesa, waliconfirm hivyo. So ndo tukarudi mpaka huko pande ya Zaburi, ndo wakanipandisha hiyo mlima ya Menengai huko juu, wakanidump. Nikamwambia mimi kile mimi nahitaji ni uhai yangu, so gari si kitu, gari ni chuma. So wakaniambia juu umecooperate, what you do, tutakuacha huko hivyo juu huko Menengai, tutakuacha hapa uteremuke. Sasa hiyo ni saa 7 usiku, utateremuka mpaka utoke straight utakuta barabara. So ndo nikatokea nimetokea pale Grand Winston, nikateremka hapo kidogo kuuliza for backup. So that's when I called my colleagues and nikaenda kuripoti hapo Menengai na ndo nikawachia shughuli. So from there on mimi nimechukua statement and sasa hivi information imepatikana, gari ndio iko hapa. So that's the only report that I can tell for now.
Gari umesikia umepatikana wapi?
Hapa ni Mercy Njeri. Nimeenda mpaka kuchukua, nimechukua statement yote, nilianzia hapa Kiamunyi, asubuhi nikaamkia pale Menengai kuchukua statement kwa DCI. Tumetoka hapo kwa Salgaa kuandika the official statement kwa ofisi iko huko hivyo. So in the process, I think kama ni simu yangu nilisaidika cause coordinates ndio ni kama coordinates ilionyesha na labda huyo askari mwenye hapa Mercy Njeri access, eh? So hapa ndo gari imepatikana na ofisa pale chukua alinipatia, niliandika report naenda amenipigia simu akaniambia gari imepatikana, naona sasa ndo tuko hapa tunakuja kuiangalia.
Any, any injury?
So no injury, nothing. Yani nili cooperate now, wakaniambia vile umecooperate hiyo ndio imekusaidia. Other kama unge resist tungekumaliza, cause they had a pistol, one of them had a pistol, eh?
So and that's how I can be able to, ndio unaona hata gari iko hapa na unasikia niko uhai juu ya hiyo kitu, si kitu ingine, ni kucooperate, nilicooperate na so na ilikuwa ni saa 3 ya usiku, funny enough. So kiingia kwangu ilikuwa kitu saa ngapi? Saa 10. Aliniachilia saa 7 usiku, nikaandikisha statement, nikaingia nyumbani kwa kitu 4. So that's how things are, but I thank God for life, nothing else.
Hasara ile yenye umeenda.
Ni pesa tu alichukua. Saa pesa si kitu, but kulingana na mimi kama ni 40,000 alichukua. Sasa simu iko hapo, sijui kama walienda nazo ama waliacha kwa gari. But what I know, they told me wataacha simu hata hapa kwa gari. So I'm sure bado tu iko hapa tu kwa gari tu labda. So aliniambia juu umecooperate na sisi hatutaki hata simu, uhai ndio ya maana. Na vile umecooperate na sisi, kila kitu utapata hapa kwa hiyo gari. So until now tunangoja ni confirm kila kitu kama iko hapa kwa gari yangu.
Kwa vile uliona hiyo attack jana, ni kitu ni kama ilikuwa plan ama ilikuwa tu random?
Okay, to tell you the truth, I can't, I don't know because mimi kulingana vile mimi najua mimi sina adui na mtu. So I can't say it was planned ama ni we just met randomly. Me, I don't know, I can't tell anything because ni kitu sijaiona kitu kama hiyo.
Na ule mlikuwa naye kwa gari amesema ulikuwa peke yako?
Nilikuwa tu peke yangu tu.
Okay.
Nilikuwa peke yangu. So I thank God for life, hivyo ndio kuko tu. So,
So for now sasa DCI wako hapo ama nani mko nao kwa ground sasa?
sasa ni DCI iko hapa kwa ground wanashughulika. Sasa unaona siwezi ingilia sasa until they follow. Sasa hata gari si yangu sahi. Iko kwa mkono ya serikali. So I can't say anything.
Okay. Haya, shukran.
Sasa asante, asante.
Haya.
Nikanyamaza tu. Nikajua chapo nafanyia kazi. Sasa tunaenda muone kesho. Nikamwambia siwezi fanya. Mimi hiyo fine. Mimi niwaambie mimi. Brian.
Mpaka alizungushwa.
Nikamwambia siwezi kuonekana kwa
Labda steering. Steering ndio inasaidia na hapo. Nyingine madam sana sana na hizi. Hizi mahandle hizi ndio wanaenda kuuza.
Saa 9. So venye nimefika pale nikapatana na wenzangu za kazi, kufika kwa nyumba nikaambiwa hapo kwa pool hapo kuna gari iko hapo. So venye tunakuja kuangalia hapa chief, tukamuita, tukaita chief akakuja kuangalia. So venye alikuja kuangalia akapiga simu kwa ofisi huko juu kwa maaskari wa chief pale. So venye wale waliingia kwa ofisi kufuatilia venye ilikuwa, wakapata venye walisoma namba